Wewe ndio Mtundu? Enda Cyprian. Haya, ongeza hilo.
Samahani mkuu wa mkoa, kwanza tunashukuru kuona kwamba umekuja. Taarifa ya kuhusu mama aliyejifungua ni miaka ya huko nyuma ambayo niliwaeleza vizuri, ni Mpemba. By then alikuwepo Dr. Mbuso. Yule mama alifika, kama unavyojua kina mama tunazaa usiku na mchana. Alipofika pale alieleza kwamba wana uchungu akiwa na mume wake. Yule dokta hakumsaidia yule mama, badala yake Dr.
Dr. nani? Dr. nani alikuwa huyu?
Mbuso ndio, badala yake yule mama alizalia pale uwanjani.
Dr. Mbuso.
Sasa naomba nirudi upande wa pili wa shilingi. Mimi nilikuwa nimeumia mguu, wakawa wenzangu wamekuja wakaniletea taarifa kwamba Dr. Nyangasa ameondolewa pale. Nikauliza kwa nini, wakasema inasemekana kuna taarifa zilizopelekwa huko zisizokuwa nzuri. Sikuishia hapo, niliamua kumpigia mwenyekiti wetu Mauma Bennett, akanipa namba ya RMO. Nilimpigia RMO akaonyesha kuto kujua taarifa ya Dr. Nyangasa kuondoka. RMO akanipa namba ya DMO. Nilimpigia simu DMO, sikupendezewa na majibu aliyonipa. Nilimwambia DMO, tumepata taarifa kwamba dokta wetu Nyangasa anahamishwa. Ni dokta ambaye amekuja hivi karibuni, utendaji wake wa kazi unaridhisha. Mkuu wa mkoa, Jumamosi na Jumapili tulikuwa hatuhudumiwi, hata waliandika kwamba ni emergency tu ama shida za muhimu ndo unaweza ukafanyiwa, lakini ukifika pale, mkuu wa mkoa, hufanyiwi huduma yoyote, hakuna daktari, hakuna nini, utalazimika kuondoka. Amekuja Dr. Nyangasa, hana cha Jumamosi, hana cha Jumapili. Ni dokta ambaye alisimama Bennett na sisi, ni dokta ambaye aliwajali wananchi. Mkuu wa mkoa, Dr. Nyangasa, imekuja corona, alikuwa mstari wa mbele sana kututetea mpaka tumefika mahali corona, Mungu ibariki, haikuingia Kerege. Leo mkuu wa mkoa, nilikuwa sina namba ya dokta, nimebahatika kuipata. Alichonieleza na meseji ninazo kwenye simu, nitaomba uzipakue. Amesema kwamba kuna katibu aliyetoka Bagamoyo. Bagamoyo wamemshindwa, wameamua kutuletea sisi. Huyo katibu amefika, amevuruga pale, hata mwenyekiti wetu tuliyemchagua au anatusimamia wamemfukuza. Baada ya hapo, huyu DMO narudi kwake, nilimweleza kilichonifanya nimzungumze. Aliniambia, unanieleza wewe kama nani? Nikamjibu kwamba ninakueleza kwa niaba ya wamama wenzangu wenye ambao bado wanajifungua. Akaniambia mimi sina haki ya kumzungumza, mbona diwani hajamwambia, mbona mtendaji hajalalamika, mbona mkuu wa kituo hajalalamika, unalalamika wewe kama nani? Hicho kitu kwa kweli, mkuu wa mkoa, kiliniuma. Mimi sizai, lakini wajukuu wetu, je, tunachokiona kwa nini tusimsifie? Narudi kwa Dr. Nyangasa. Baada ya kumsalimia leo, nikamtumia message, akanijibu akasema kuna tuhuma ambazo amekuwa akibambikiwa, hajawahi kuitwa wala kuonywa, amestukia tu anahamishwa. Mkuu wa mkoa Dr. Nyangasa ameniomba ikiwezekana, anaomba aje akuone yeye mwenyewe, akueleze yeye mwenyewe nini kinachotembea. Inaonekana hawa maofisa wako wana yao wanayoyajua ambayo sisi hatuyajui. Kwa hivyo mkuu wa mkoa, unyanyasaji umezidi. Na upande wa pili naweza nikamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya Nilimlalamikia kuhusu madaktari, hilo alilifanya, mmojawapo ndio huyo Nyangasa. Nyangasa amepandisha chati hospitali yetu ya Kerege. Hakuna mtu asiyemjua Nyangasa. Ombi langu, mnapokuwa mmeletewa taarifa zisizo, tunaomba muwe mnakuja kama ulivyosema, muweze kusikia wananchi wanasema nini, sio kwa sababu labda kuna mwenzake anayefahamu kaja pale, bahati mbaya labda katika kupita unamwambia kwa nini umemgonga mwanamke wangu. Tunakoenda sio kuzuri. Mwenye mkuu wa mkoa, wananchi wa Kerege wanakuomba ikiwezekana njoo wewe mwenyewe na mkuu wa wilaya watakuzungumza kuhusu Dr. Nyangasa. Asante kwa hilo. Naomba nikupe namba ya Dr. Nyangasa uweze kumpigia. Alikopelekwa, nataka kusahau, ni kituo kidogo, amepelekwa Bengani. Huku alikuwa anazalisha wakina mama, huku alikuwa anafanya operesheni, kule anatibu mtu mmoja tu. Je, siku nyingine hatibu kabisa? Hamuoni kwamba hatumtendei haki?
Basi nipe namba ya Dr. Nyangasa.
Dr. Nyangasa namba yake.
Wewe una njia nyingi za kuweza kupata undani wa jambo hili. Hebu lifanyie kazi hili jambo, kwa sababu ukiliacha lina hengi, mwisho wa siku hao ndio watakuharibia kazi wewe mwenyewe. Lifanyie kazi vizuri. Hizi allegations zote, tuhuma zote hizi na nini, sio Nyangasa labda kwa sababu amekwaruzana pale ndio ametolewa, wenda ametolewa kwa utaratibu ama labda kwa kukomolewa na nini. Hebu lifanyie kazi hili. Ndani ya kipindi cha wiki moja nipate majibu hasa kwa nini kuna vurumai hapo katika kituo cha afya cha Kerege. Haiwezekani watu wakawa wanalalamika tu nini, basi inawezekana kuna tatizo hapo, lugha pengine sio sawa sawa. Kwa hiyo ndani ya wiki moja tupate tatizo, tupate taarifa kamili za tatizo la Kerege pale. Lakini pia nimesema ndani ya mwezi mmoja huu basi mganga mkuu wa wilaya ayafanyie kazi yote mapungufu haya, ili basi awe kwenye midomo mizuri na wananchi anaohudumia.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.